Leo kila mmoja mambo yake hayaendi kwa sababu hatusalimu amri katika madogo tu. Leo ila kuchinja kondoo tu watu hawashindwi kumiliki 100,000, 800,000, wakachanga watu 7 wakaenda wakanunua ng'ombe, hawashindwi. Lakini watu wote tumeboteka. Huenda hata mimi juu ya mimbari hapa ndiye katika hao twasubiri tuletewe nyama. Kila siku simu, shekhe vipi huko, vipi huko, vipi huko, matajiri, masikini, watu wote. Sasa hiyo ipo na huyo mnyama aliwe, na wala hatujakatazwa kula hizi nyama. Lakini je, wewe umetambua wajibu wako? Umetambua kwamba wewe ni mukhatabun min hadha shar'i, kwamba umezungumzwa na sheria hii? Wenzetu wale ni binadamu waumini wenye hisia wasiotosheka. Hakuna Muislamu, hakuna mwanadamu anayetosheka na pesa. Innal insana lirabbihi lakanud wa innal insana layatgha arraahu istaghna wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kupenda pesa ni kiboko yao, hayuko asiyependa pesa. Kwa hiyo wale Waturuki wamestajib, wameitika amri ya Mola wao, wakaamua kule kwao, mashallah, wengi walillahi alhamdu wana uwezo, wakawaletea ndugu zao maeneo mbalimbali ya Afrika ili waweze kuongezea kile kidogo wanachokichinja. Sisi hata tuchinje wote hapa Tabora ng'ombe 100 haiwezekani kwa hali zetu, kwa namna yetu, lakini hatuwezi kushindwa kwa watu waliokuwa hapa ng'ombe 20. Sasa wale wengine tuwapokee, manake wale ng'ombe 10 au 15 ama 20 huwezi ukaeneza wana Tabora wote, na hasa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tunawapa tahnia, nuhanniuhum ala hadhihi alfi'lati alhasana, kwa kitendo hichi kizuri, iktidaa bi sunnati nabiyihim alayhim salatu wasalam. Na Mtume kasema, na yule ambaye hakuchinja basi mimi ndiye nitakayekuwa mchinjaji wao. Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuchinja, basi Nabiullahi Muhammad ameshatuchinjia. Alikuwa Mtume akiomba dua katika hilo eneo kwamba hiki ni kichinjo changu na kichinjo cha kila yule ambaye hajachinja miongoni mwa umati wangu. Dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye hakuwa na uwezo, hakuchinja. Mwisho ndugu zangu, kichinjo hichi kina utaratibu wake. Mtume anasema, awwalu ma nabda'u min yawmina hadha nusalli thumma narji'u fananhar faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana. Cha kwanza tunachokifanya, cha mwanzo kabisa, tunakuja msikitini tunaswali, kisha twarejea, ndio tunakwenda kuchinja. Waman dhabaha qabla sala, aliyechinja kabla ya kusali, fadhaka lahamun qaddamahu li ahlihi, hiyo ni nyama tu kawatangulizia jamaa zake, familia yake. Nyama ya bokoboko kwa wale wapika bokoboko, nyama ya rosti kwa ajili ya watu wanywe chai. Lakini hiyo sio nusuk, sio ile ibada ya kichinjo. Kichinjo sahihi, watu waswali, watoke waende wakachinje. Ndio maana tunaswali mapema kwa ajili ya kuendana na ibada hiyo, tusije tukaikosa. Na inachinjwa kuanzia ile siku ya nahar na siku tatu baada ya pale, yaumu nahar na siku tatu baada ya pale ni siku za kuchinja, zinaitwa ayamu tashriq, siku za kukausha nyama. Wenzetu kule walitashriq ilikuwa wakichinja nyama ni wengi, wanakaushwa kwenye miti maalum. Ni siku zote za kuchinja. Ujue uzito wa ibada hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uweza wa kuchinja, kila mmoja apate kichinjo cha kuchinja mwenyewe, kama alivyosema yule msemaji, dhabaha almuadhinu muadhina, hata muadhini naye alimchinja muadhini mwenziwe. Kwa maana Bilali alikosa kabisa, akalielekea jogoo, akachukua akachinja. Jogoo naye ni muadhin. Kwa hiyo huyu muadhini Bilali wa kibinadamu akaenda akamchinja muadhini wake mwenziwe wa kindege ambaye anatuamsha usiku na akosei. Haya Yalipelekea kufanywa hivyo kwa sababu ya umuhimu wa kuchinja. Basi chinja hata jogoo, angalau ufuate kigezo cha Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa arda, moja kati ya waadhini wakubwa na mpendwa wa karibu sana wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.